Halo binti, samahani kwa usumbufu, naitwa Ascom, mwanamuziki ambaye bado sijawa maarufu. Nipe muda na maneno kama buku, na usijali kuhusu vocha, leo na ofa niruhusu. Takuwa sina kosa nikisema na kupenda, maana kupenda si kosa, makosa ni kukutenda, na sitakutenda. Taishi na wewe mpaka mwisho, sitakutenga, labda tutenganishwe na kifo. Sitakaa nikuumize, mimi sitakutema, nitakufanya ujiulize why hukunijua mapema. Kubali niwe nawe, uwe nami, tuwe pamoja, ukiwa Mwanza niwe mawe, twende wote kila boda, sitakutupa, sitakuacha ukiwa unasonona, nitakugusa hata nikiambiwa una corona.
Wanakuita nani?
Wananiita Ascom, AZCOM aka Serengeti Boy.
Kutokea pande za wapi?
Natoka pande za Mabatini.
Eh bwana, ndani ya performance yako umeua sana. Moja ya mistari yako ambayo nimekalili ni kwamba wasinge kuwepo mademba Busea.
Asingefungwa.
Asante sana. Waangalie wadau wako hapo sasa, waambie wakujue kwa undani zaidi. Wewe katika harakati zako za muziki ni kwamba umeshatoa nyimbo ama ndio bado upo kwenye haso za kutoa nyimbo?
Yeah man, nimetoa track moja inaitwa Nikumbushe, ila sijawahi kuitambulisha popote. Nimeiweka YouTube. Lakini nipo na mchakato, yani na malengo ya kufanya track endapo nitaipata support kutoka kwa watu mbalimbali ambao wananisikiliza, wananielewa. Umeona?
Wewe una management?
Hapana, sina management yoyote.
Mtu akitaka management na wewe, akitaka kufanya kazi na wewe anakupata vipi?
Oya, kuna mstari wangu mmoja anakuambia kula jani pata steam, shusha pressure na mshangao. Sina simu, utateseka unanitafuta kwa mtandao. Haunipati juu, katikati wala chini, unanipata tu ukinitafuta Mabatini. Ukija Mabatini darajani, ukikutana na mtoto mdogo hata wa hivi ukamwambia namtafuta Ascom, unanipata popote nilipo, utaletwa.
Lakini pia mwishoni hapo utatutajia namba zako za simu ili kwa anayetaka kufanya kazi na wewe basi aweze kufunguka vizuri. Lakini pia ni msanii gani hapa kipande cha Rock City Mwanza ambaye unafikiria kufanya naye kazi endapo ukipata support? Msanii wa kwanza.
E bwana, msanii wa kwanza ni Ngosha the Don Fid Q, ndo naye mkubali. Ndo msanii ambaye nikiambiwa unataka ufanye collaboration na msanii yupi, naweza nikamchagua Fid Q.
Na ni msanii gani wa anaye rap ambaye unamuona yupo pale juu lakini unamkalisha?
E bwana, wa hapa Rock City ama wa pande zingine?
Wale ambao tayari washatoka.
Waliotoka wengi tu, kuna Edu Boy, sioni anachokifanya, kuna kina Bando wanaimba katuni, umeona? Hata Msodoki akizubaa mimi nachukua tu ile nafasi, au sio? Mimi sidemi,
Eh bwana, asante sana na hongera kwa performance yako umeweza kuonyesha mahali hapo, ni performance ya nguvu. Hebu tupe michano kidogo kabla hatujamaliza.
au sio? Nakwambiaje, tega sikio nikupe taarifa ya habari, kisha toka mbio nenda kaitangaze ifike mbali, wasomee waiandike, wenye kalamu zao wasali wasalimike, ndo wape salamu zao. Ukiona wasaidini masnichi wape kisogo, ikiwa ndogo di usiwape sana, wape kidogo. Utafanya jambo la msingi, hautafanya kama mtoto, ukifanya kama dingi. Usifanye kama mimi, fanya kama wewe, maana ukifanya na mimi utakuwa hujafanya mwenyewe. Hata kama ukifanya hautafanya tena, maana utakuwa umefanya ila haujafanya vyema. Safanya tena, watu waseme unafanya vyema, maana pema usipopema, hata ukipema huwa sio pema. Usifanye kuwa chini, fanya kuwa juu, fanya kwa makini na
Eh bwana, safi sana umeua. Watajie namba zako za simu wadau wanaokupata ndani ya Fad Media ili waweze kufanya kazi na wewe.
E bwana, napatikana kwa namba za simu 0753460000, 0753460000.
Aminia. Eh bwana, hii hapa ni sauti ya mwana wa mfalme King Geta kutokea hapa Uhuru Garden kwenye Miss Uhuru Garden 2021 kwa mara ya kwanza kabisa. Wakufonga Entertainment ndio anasimamia shughuli nzima hii hapa. Tufollow kwenye kurasa zetu za Instagram kama Fad Media TZ, pia Facebook Fad Media TZ. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kuacha comment yako kwenye YouTube channel yetu. Endelea kuenjoy.